Nimemweleza ya kwamba nimewekwa hoteli mzuri na ninatreatiwa vizuri na mchungaji. Akaniuliza, mbona wakati unaenda peke yako ndio unatreatiwa vizuri sana? Sasa nimemwahidi next time itabidi nikuje na Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri. Asante sana kwa hii nafasi. Sina muda kwa sababu mambo yale niko nayo wiki hii hapa ni mengi sana ya kufundisha. Bwana asifiwe. Yale mambo niko nayo ni mengi sana ya kufundisha. Kwa hivyo tuendelee kujuana daily tukiendelea na mafundisho. Sawa sawa. Lakini kwa wale wageni hawakuwa jana, mimi naitwa Kasisi Sammy Vilona Aluoch. Nilizaliwa Kisumu, nikalelewa Ukambani na nimeoa Kikuyuni. Kwa hivyo mimi ni Mkenya sawa sawa. Alright? Mimi ni Mkenya halisi. Wale wanaitanga watoto wangu wanajiitanga Lukamba, Luo Kikuyu Kamba, hata shule. Mwalimu aliwachapa siku moja akitaka kujua kwa nini anauliza hii swali na hamujibu. Anamuuliza, which tribe are you? Watoto wangu wakasema they don't know. So akawa mwalimu anawasukuma. Sasa siku moja kijana wangu akaambia mwalimu, I am Lukukamba, Luo Kikuyu Kamba. So I'm a Kenya. Na hiyo nilifurahia sana. Kutoka siku hiyo ndio nilichukua hiyo kapointi ya I am a Lukukamba. Sawa sawa. Hiyo ingine tujuane tukiendelea na hudumu katika huduma inaitwa United Christian Mission International. Bishop wangu ni Bishop anaitwa John Babu Aluoch. Amen. Na bado ni ndugu yangu toka nitoke. Tunafuatana hivyo. Yeye ndiye mkubwa nikamfuata. Alafu kutoka kwangu kuna wengine 10. Tunakuanga football team na reserve. Sawa sawa. Sisi tuko sawa sawa. Kwa mama mmoja tafadhali. Pigieni wamama wa kitambo makofi. Walikuwa sawa sawa. Tulizaliwa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. So it is good. Two cannot work together unless they are in a agreement. Nataka tukubaliane ndio usiwe unaona mgeni sana. Kama umeona Bishop Babu hapa, basi ukiniona ni sawa sawa. Tumetoka tumbo moja. Na mimi ndio ninasimamia makanisa yake ama makanisa yetu pale Nairobi. Nimelelewa JCC hapa Mombasa, kwa hivyo huku ni kwali ninajua sawa sawa. Crusade ya kwanza kufungua church hii tulikuwa nikicheza gita nikiwa na babu. Mchungaji alikuwa ananikumbusha tupicha huko kwa kitambo, ukicheza kagita mahali, ukichapa crusade. Na Mungu amekuwa mwaminifu, amewafikisha umbali huu. This is God, this is God's doing. So tujitie moyo na tuendelee na imani. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako endelea na imani. Na hiyo itakuwa point katika zile point nitaendelea kuhubiri wiki hii. Sijui itakujia Friday ama ni Saturday ama ni Sunday, lakini iko mahali. Sawa sawa. So from there si tunaweza endelea na mafundisho. Tunaweza endelea sasa. Good. So jana tumeanza kwa sababu leo na kesho nadhani nitafundisha sana. Jumapili wacha mhubiri nihubiri Jumapili, lakini leo na kesho na Saturday wacha sasa tu build kwa kile kitu ambacho ninataka tukisukume na Mungu atatubariki. The mystery of restoration, the mystery, siri katika urejesho. Hiyo ndio kitu ambacho tunaongelelea. Na jana tumesema.